Labda nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wetu wa Viwanda Dr. Kigahe katika kukubali na muda wako kuja kuwa pamoja na wageni wetu. Ndugu waandishi, kama mlivyoona, tuliwalika hawa, lakini kikubwa ni katika kuhakikisha kwamba tunapanua masoko yetu. Bidhaa zetu tunazo ni kitu kingine, lakini kuuza bidhaa zile kwenye masoko ni kitu kingine. Lakini pamoja na kwenda kuuza, kama alivyosisitiza naibu waziri, kuna masuala ya kiwango, kuna masuala ya kiasi, kuna masuala ya taratibu zake. Sasa sisi kama chemba, baada ya kuona haya, juhudi yetu kubwa sana tumeelekeza katika kukuza uwekezaji, lakini pia katika kukuza kuhakikisha kwamba biashara zinafanyika kati ya watu wetu kwenye B2B, kwa maana biashara au wananchi wetu na biashara au wenzao wale wa nje, kuingia pamoja katika makubaliano, kuzungumza kwa pamoja, kuuza kwa pamoja, ili tuweze kupata pesa za kigeni ambazo tunahitaji kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo hapa kikubwa ambacho kwa kujibu swali lako ndugu yangu mwandishi, ni kwamba makubaliano tunayoingia leo ni makubaliano ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja. Mojawapo ya lengo ni kubadilishana kubadilishana taarifa za kibiashara kati ya Tanzania na China katika majimbo mbalimbali. Tutahakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba katika hizo taarifa basi tunawapa wafanyabiashara wetu na wao wanawapa wafanyabiashara wao. Tutahakikisha kwamba tunawaelimisha wafanyabiashara wetu na wao wanaelimisha wafanyabiashara yao kujua juu ya masoko na bidhaa mbalimbali. Kama mnavyofahamu, tunazo bidhaa nyingi sana nchi hii, lakini watu huweza kuelewa na kufahamu. Watu hawajui, ni lazima tupigie debe, ni lazima tuwaeleze waweze kuelewa. Sasa vyote hivi haviwezi kufanyika bila utaratibu maalum. Ule utaratibu tuliokubaliana wa kufanya haya ndio leo tuna sign kwa pamoja, ambayo tumesema ni makubaliano ya pamoja ya kufanya biashara nao au ya kufanya kazi pamoja na chemba ya wenzetu wa China kule Henan.